Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hii leo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter huko mitandaoni, Peter Msigwa, huyu ni mbunge wa Chadema kupitia Iringa mjini pale, jimbo la Iringa mjini, anaandika maneno yafuatayo na nikaona ni vizuri nikashare na wewe kwa sababu kwenye comment kuwa kumekuwa na majibizano makali kidogo hivi. Anaandika, maendeleo ni nini? Kutatua kero ni maendeleo, kujenga shule, barabara ni maendeleo, kumaliza matatizo ya mipaka ni maendeleo. Je, nchi za Ulaya na Marekani ambako hakuna tatizo la maji, umeme, uhaba wa madarasa wala madawati na barabara, kwako maendeleo ni nini? Maendeleo ni nini? Kutatua kero ni maendeleo, kujenga shule, barabara ni maendeleo, kumaliza matatizo ya mipaka ni maendeleo. Anahoji, je, nchi za Ulaya na Marekani ambako hakuna tatizo la maji, umeme, uhaba wa madarasa wala madawati na barabara, kwako maendeleo ni nini? Anakuuliza wewe sasa unayenisikiliza. Handsome la kijiji akamwambia alichokifanya utafurahi. Anaambia, mheshimiwa mbunge wangu, naomba kujua nini maana ya maendeleo, ikiwa kujenga barabara, kujenga madarasa, kuwapelekea maji na umeme, kujenga vituo vya afya kwa wananchi, kutatua migogoro ya mipaka na mengine mengi sio maendeleo. Nataka kujua kwako nini maana ya maendeleo. Handsome la kijiji anamwambia, mheshimiwa mbunge wangu, naomba kujua nini maana ya maendeleo, ikiwa kujenga barabara, kujenga madarasa, kuwapelekea maji na umeme, kujenga vituo vya afya na kwa wananchi, kutatua migogoro ya mipaka na mengine mengi sio maendeleo. Nataka kujua kwako nini maana ya maendeleo. Msigwa akaiona akamjibu, mimi nimeuliza swali, mbona tena uniulize swali? Ni hoja fikrish. Mimi nimeuliza swali, mbona tena uniulize swali? Ni hoja fikrish. Aya. Bwana mwingine James Chacha akasema, kindly refer there then define. Maendeleo mwenyewe bwana mheshimiwa. Maendeleo mwenyewe bwana mheshimiwa. Kindly refer here then define. Kabla na baada ya ubunge akaweka picha hapo. Msigwa huku kabla na baada ya ubunge. Yani huku naona huku ndevu hazijanyolewa, huku zimenyolewa, huku iko smart, huku haiko smart. Lakini hapa ana logo ya bendera hiyo hiyo skafu ya Chadema, huku ana suti na tai nzuri nyeusi. Haya, kuna yule mtu ambaye anajiita Kigogo, of course amekuwa maarufu hivi kutokana na mambo yake ambayo anayafanya, lakini so far naona naye amekwenda tofauti kidogo na Msigwa kwa leo. Alichoandika yeye anasema, ulisema tukutane field, hayo maswali subiri wakati wa kampeni, waambie wapiga kura kuwa maji, barabara, kujenga madarasa sio maendeleo. Yaani wewe tupe definition yako ya maendeleo kama Polepole alivyofanya kwenye definition ya ujamaa. Kigogo anakuwa tofauti na Peter Msigwa na kumchallenge. Unajua huyu Kigogo mara nyingi amekuwaga anaandika mabaya hivi ya serikali Lakini sasa naona anamchallenge pia mpinzani Peter Msigwa. Anasema, ulisema tukutane field, hayo maswali tusubiri wakati wa kampeni, waambie wapiga kura kuwa maji, barabara, kujenga madarasa sio maendeleo. Yani wewe tupe definition yako ya maendeleo kama Polepole alivyofanya kwenye definition ya ujamaa. Na nataka nikwambie kwamba Peter Msigwa aliwahi kusema kwamba tukutane field, kwa maana ya kwamba CCM na wao Chadema wakutane field kwenye eneo lile la kwake la kazi sasa. Lakini majuzi tu hapo Mheshimiwa Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole alikutana na vijana wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akazungumza nao mambo mengi sana. Moja kati ya vitu alivyozungumza ni kutoa definition ya ujamaa, lakini pia akaeleza mambo makubwa mazito kabisa ambayo Rais Daktari John Pombe Magufuli kupitia chama chake cha CCM akiwa kama mwenyekiti ameyafanya. Basi kwa sababu Msigwa kalianzisha, basi tumgonganishe na Polepole hapo. Yeye ametoa, anataka watu wampe maoni, lakini Kigogo anasema Polepole yeye alifafanua ama alitoa definition maana ya ujamaa. Sasa tumweke Polepole hapa naye umsikie alivyonguruma. Mwisho usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Katika nchi yetu vyama vingine, ukitoa Chama cha Mapinduzi, ukiuliza itikadi yenu nini, nawahakikishia hauwezi kupata katika chama hata kimoja Maelezo yaliyonyoka kuhusu itikadi yao ni nini. Lakini ukiuliza itikadi ya Chama cha Mapinduzi ni nini, ni kwa maelezo mafupi na yanayoeleweka. Itikadi ya Chama cha Mapinduzi ni ujamaa na kujitegemea. Tumemaliza. Ni maneno mawili na yenye kiunganishi yanayofahamika kwa lugha ya Kiswahili, ujamaa na kujitegemea. Kuna mtu anaweza asielewe kuhusu jamaa yangu maana yake nini? Huyu jamaa yangu, sisi ni jamaa moja, kwa sababu ndio neno la Kiswahili. Hata ukitaka kulitafsiri zaidi, ujamaa maana yake undugu, ujamaa maana yake familia, ujamaa maana yake kukaa pamoja, ujamaa maana yake kuishi pamoja, kushirikiana. Ujamaa. Kujitegemea nalo ni neno lingine la Kiswahili linafahamika vizuri sana, kuweza kujitosheleza mahitaji yako mwenyewe pasina kutegemea wengine. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunasema itikadi yetu ni ujamaa. Sisi ni ndugu wa moja, tunapendana, tunaheshimiana, tunasaidiana, tunafanya yote kwa pamoja. Hata kama kila mtu ana la kwake, lakini mwisho wa siku sisi ni ndugu wa moja. Na msingi wetu kama jamii ni kujitegemea, tusiwe wategemezi, lakini kujitegemea hata miongoni mwa sisi mmoja mmoja, ili kuondoa wanyonyaji na kuupiga vita unyonyaji dhidi ya taifa letu na watu wetu. Itikadi yetu ujamaa na kujitegemea. Uliza itikadi ya chama kingine, utasikia kati kushoto. Hivi hapo maana yake nini? Unaweza kuwa umenielewa? Itikadi ya chama kile. Wazee wetu wa Ufipa wanasema itikadi yenu nini? Nikasikia juzi wanazungumza wakasema itikadi yetu, wakasema kwa Kiingereza sisi itikadi yetu ni center left. Sasa Kiswahili chake maana yake ni kati kushoto. Hivi unaweza ukaelewa kati kushoto maana yake nini? Chama kinaposhindwa kufafanua itikadi yake ikafahamika, tatizo la mwanzo linaanzia pale. Itikadi, neno la Kiswahili, Kiingereza, ukisema Kiswahili itikadi ya kisiasa, Kiingereza political ideology, tafsiri yake nini? Itikadi ya kisiasa, tafsiri rahisi kabisa na niseme kwa Kiswahili, ni ujumla wa mawazo, fikra, misingi, uzoefu katika historia unaotutaarifu sisi kama chama namna ya kutenda na kuenenda. Ndio tafsiri ya neno political ideology au itikadi ya kisiasa. Ujumla wa fikra na mawazo unaotutaarifu sisi Chama cha Mapinduzi namna ya kutenda na kuenenda. Ukisema Kiingereza political ideology, it is the body of ideas that informs a political party how to conduct itself. Kwa mtu akikuuliza itikadi yenu ni nini? Itikadi yetu sisi ambayo inatutaarifu namna ya kutenda na kuenenda ni sisi ni ujamaa na kujitegemea, kwamba mawazo yanayotuongoza kama chama lazima tupendane, tuwe wamoja, sisi ni wajamaa, ni ndugu moja, tunastahili, tunathamini utu wa watu wetu na ni lazima tujitegemee. Sasa ukisema tafsiri ya itikadi yetu, bahati nzuri Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia katika ibara yake ya 3, wako watu hawajui kwamba taifa la Tanzania pia lina itikadi, political ideology, na Tanzania hii itikadi yake ni ujamaa na kujitegemea. Sasa unaweza kukuta mtu mwingine wakati mwingine anadhani itikadi ya ujamaa na kujitegemea ni ya CCM, lakini sio ya taifa la Tanzania na nchi kwa ujumla. Ni vizuri watu wakafahamu. Ningekuwa nimedhani Watu wengine wote wangeichukua kwa ujumla itikadi hii ndiyo ya kwetu kama taifa, halafu tukaulizana, kwani itikadi ya ujamaa na kujitegemea maana yake nini?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.